Sifa. Wangapi wako tayari kufanya kazi ya Mungu? Iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu.
Yaokoa, ndio maana tunawaambia yaokoa, ndio maana tunawaambia yaokoa, ndio maana tunawaambia yaokoa, ndio maana tunawaambia yaokoa.
Ndiyo maana, ndiyo maana, Amen. Bwana apewe sifa. Tumeanza siku ya kwanza leo mpaka siku 30. Tunaanza kushuhudia, tunaanza kuombea watu, tunaanza kuwatembelea watu ili watu wote waguswe na mkono wa Mungu. Najua hawatamuona Mungu akitembea na suti, hawatamuona Mungu akitembea na kanzu, lakini watamuona Mungu kwa matendo makuu anayoyatenda. Wagonjwa lazima wapone kwa jina la Yesu. Wenye shida lazima wafunguliwe kwa jina la Yesu. Waliokosa kazi wapate kazi kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, naachilia mimba ya kiroho ndani ya wanaume na wanawake. Kila mtu akazae watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Kila mtu awe na uchungu, kila mtu asikie huzuni kwa ajili ya ndugu yake, jirani yake, watu wa mtaani, watu wa kazini kwako ambao bado hawajaokoka, ili waweze kuokoka. Kanisa linaongezeka kwa njia ya watu kuhamia kanisani. Kanisa linaongezeka kwa njia ya kuzaa watoto wetu, wakikua na wao wanakuwa ni washirika. Kanisa linaongezeka kwa njia ya kuhubiri ndani ya kanisa. Mnasikia hata kama ndani, lakini watu wengine wanakuja kuokoka. Lakini kanisa linaongezeka zaidi kwa kwenda nje. Huwezi kutupa ndoano nyumbani, ndoano unaitupa mtoni, ndiyo samaki wanaingia. Mchungaji Komba katuambia leo tunaweka kokoro. Kokoro ukiliweka baharini linachukuaga kaa, linachukuaga samaki, inaweza lichukue nyoka. Hapo sasa tuweke kokoro kila mahali, watu waingie nyumbani mwa Bwana. Na Jumapili ni siku ya kuchinja ng'ombe, lazima ule nyama. Haleluya! Sherehe mwisho wake ni pilau. Jumapili ni shaba, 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 shaba. Jumapili ni soda, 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 soda. Bwana asifiwe sana. Lazima tusherekee watu kuacha pombe. Lazima tusherekee watu kutubu dhambi. Lazima tufanye sherehe ya watu wabaya kuwa watu wazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri umenielewa. Hakika ni dua yangu na maombi yangu mbele za Bwana kuona ya kwamba kila mzee wa kanisa nyumbani kwake kuna zoni. Tulienda Jumamosi kwa mzee Mwakitalu, mahali pale kulikuwa na watu kama 300, 400. Mahali pale ilikuwa kama kanisa. Mahali pale palikuwa organized, lakini ni nyumbani kwa mzee nani? Mwakitalu. Naomba kila mzee aamke. Nyumbani kwako kuna ua, nyumbani kwako kuna kisebule kikubwa kidogo, ita majirani. Ukiniita mimi ndakuja kuhubiri, watu wale watamjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu ulicho nacho kimtumikie Mungu. Nyumba ile ya Mwakitalu inamtumikia Mungu. Tumekaa kwenye mikochi yake, tumekaa kwenye viti vyao, mahali pale wanaume kwa wanawake. Jamani, krimu ya Mlima wa Moto iko kwa Mwakitalu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaweza kama Mwakitalu anaweza, na wewe ukiachia nyumba yako inawezekana kabisa watu wengi wataokoka, watamjua Bwana. Lakini pia utapata kukumbatia hata wale walio kanisani, kwa maana wanapopata shida sisi tuko mbali, lakini wewe unakuwa karibu. Jamani, fanya kazi ya Mungu kwa njia ya nyumba yako, kwa njia ya nafasi ulio nayo, Hakika Mungu atakubariki. Bwana Yesu apewe sifa.